Tunazungumzia milango ya mbele tu au tunazungumzia soko zima?
Mimi kama mimi ni mkuu wa soko na mimi ni waandishi wa habari, na waombeni hii clip tunayotangaza leo hapa imfikie mpaka rais.
Je, mheshimiwa, unatulindaje hasa sisi wanawake, kwa sababu nguvu zetu ni ndogo na hatuna pesa?
Wenzetu wameshanyang'anywa na kuibiwa pia na kutapeliwa na bidu. Tunakuomba wewe uwasaidie kupata haki yao, kwa sababu wewe ni serikali, una uwezo wa kumbana bidu, wewe ni serikali, wao wakapata haki yao.
Hekima na busara za mkurugenzi wa manispaa mjini Ali Khamisi Mohamed zimeshusha presha na hofu walizokuwa nazo wafanyabiashara wa soko la Mombasa. Hii imetokana na kikao chake na wafanyabiashara hao wakati alipokwenda kuwapa taarifa za kuelekea kuvunjwa kwa soko hilo kwa ajili ya ujenzi mpya unaotarajiwa kufanywa na serikali hivi karibuni.
Tupo katika soko letu la Mombasa ambapo Mheshimiwa Rais ametuagiza tulifanyie marekebisho na tupo katika hatua za awali za kuendelea na taratibu za marekebisho hayo. Tunamshukuru sana na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah soko litakwenda kurekebishwa. Kuna mambo madogo madogo tunaweka sawa pamoja na ndugu zetu wa ZSSF. Sasa kilichotufikisha hapa yapo mambo mawili matatu. Jambo la kwanza lipo la milango yetu, baadhi ya milango yetu. Kuna mkandarasi hapa ameiuza. Sasa tunapokwenda kulivunja soko asije akatokezea mtu, maana ndo tunawaambia kabisa asije akatokezea mtu kwa kusema kwamba milango na milango wangu. Hapana, milango hii ni ya milango ya serikali na milango ya serikali kwa sababu mkandarasi alipewa mkataba na baraza huko nyuma na viongozi waliopita, na wakakubaliana kwamba anajenga kwa muda miaka 8, anafanya biashara, baadaye anairejesha serikalini. Sasa kwa bahati mbaya yeye kama ameiuza ama vinginevyo sisi hatujui, lakini wengi wao wamezungumza kwamba ameuziwa na ameuziwa viwango tofauti. Wapo ambao waliouziwa kwa milioni 14, kuna waliouziwa milioni 24, kuna waliouziwa milioni 30. Sasa sisi kama serikali hatuuzi mlango, sisi tunakodisha mlango na mtu unapomshinda mlango anaurejesha serikalini. Na katika hayo tumekubaliana tunapokwenda kujenga soko, manake yule ambaye kauziwa mlango sisi hatutomrejeshea mlango, ila serikali huruma yake au taratibu zake mheshimiwa ametuagiza tuwarejeshe wahusika wale wale ambao wanafanya biashara, sio vinginevyo. Kwa hiyo hilo tumelipokea na tutalifanyia kazi. Ni hicho ambacho pia tu tumekubaliana. Swala jingine la wapi tunakwenda, lini soko linavunjwa, wanafanya biashara wenyewe na wajasiriamali wanaonekana kwamba wamekubaliana na hali kutokana na adhima ya Mheshimiwa Rais kuyaboresha haya masoko yetu ili yawe katika modality ya kisasa. Kwa hiyo na sisi tunapongeza pamoja na sisi kuwa ametupa nguvu hiyo ya kukubali kulifanyia marekebisho hili soko letu.
Katika shura hiyo, wafanyabiashara walipata nafasi ya kuelezea changamoto na hofu zao juu ya wanayopitia.
Na mimi nasema kuhusu habari ya hichi kikao cha mkurugenzi, tunashukuru sana mkurugenzi wetu, anatu help kila muda. Wakati hili janga limekuja limetufanya kama tumechanganyikiwa kidogo. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunaye sambamba mkurugenzi wetu. Kwa kweli hili suala la kuvunjua masoko limekuja kutuvuruga, kwa sababu sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Hili tatizo limefanya kama watu wote wachanganyikiwa, ndio maana wakiletewa salamu kama hizi wanakuwa na malalamiko mengi, mengine anatoka mpaka nje ya uwezo. Lakini tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutufanyia hili swala la kutuboreshea masoko yetu. Kwa kweli ni swala moja la faraja, na kwa upande mmoja sisi tunasema tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua anazozipiga, amuwezeshe kila siku, kwa sababu mtu faraja haioni pale anapopewa, ikija kumtoka ndo ataijua. Sisi bwana tunasema Mheshimiwa Rais tunakushukuru. Chini ya usimamizi wako wa awamu ya 8, matokeo yako ni ya kutisha, stahili sifa zote. Kwa kweli mkurugenzi wetu anavinyamazisha vilio vya watu waliokuwa wanalia hawajafahamu faida yao au furaha yao itapatikana lini. Mheshimiwa.
Kama mimi binafsi namshukuru mkurugenzi wa baraza la manispaa, kazungumza vizuri, na leo ni siku ya tatu naingia kwenye kikao chake na bado hajapindisha maneno yake. Maneno ni mazuri aliyozungumza, yanaashiria amani na upendo Na ndio maana kama mimi binafsi nikaongeza kutoa maoni yangu kwake kwamba ajitahidi sana. Kwa hiyo then kwamba tunachokitaka kwa mkurugenzi aweze kulisimamia hili suala, watu waweze kurudi sehemu zao zilizokuwepo walipokuwepo hapa sokoni, na asijaribu labda pengine kuchukua sehemu nyingine, watu wengine kuchukua kaleta kama alivyozungumza. Katuahidi hilo. Tunamshukuru sana mkurugenzi tangu juzi mpaka leo na kikao chake ambacho kamaliza hapa leo. Mimi mwenyewe binafsi nimepata faraja na nimefarajika sana kwa maneno yake mazuri ambayo amezungumza.
Mimi silikasiriki hili la uboreshaji wa soko kwa sababu maendeleo yanatafutwa na bila ya kuharibu huwezi kutengeneza. Kuja kwa mheshimiwa mkurugenzi leo kanitoa taka za masikio kwamba anataka kutuboresha wanashimoni, na kwa maneno yake mazuri naomba tena na mimi shukrani zangu zimfikie mheshimiwa mkurugenzi. Anataka kutuboresha wanawashimoni tuepukane na matope au vilio vya watu wale ambao wanaingia kwenye hili soko na uchafu uliomo. Tunataka kujengewa soko la kisasa, na vilio vyetu vilikuwa ni kwamba wale ambao nafasi zao wanazililia, katuahidi kwamba ni watu wa mwanzo kurejeshewa, ila tuliomba tena kwamba hali za wanawashimoni ni maskini. Tunaomba tena kwake na tunaomba mpaka kilio hichi kwa Mheshimiwa Rais kimfikie, ajue kwamba kuna watu wa hali za aina tofauti, lazima waangaliwe wale watu wa hali za chini, nafasi zao warejeshewe japo kwa pesa ndogo na wao, ili warudi ndani ya biashara zao kutafuta riziki na watoto.
Pamoja na kupitia katika kipindi kigumu, ila wameonyesha uzalendo na nia ya dhati ya serikali ya awamu ya 8 chini ya Daktari Hussein Ali Mwinyi na uongozi wa manispaa mjini.
Sisi bwana tunasema Mheshimiwa Rais tunakushukuru. Chini ya usimamizi wako wa awamu ya 8 matokeo yako ni ya kutisha. Stahili sifa zote. Kwa kweli mkurugenzi wetu anavinyamazisha vilio vya watu walikuwa wanalia hawajafahamu faida yao au furaha yao itapatikana lini.
Tuna Hussein Ali Mwinyi mheshimiwa, naye vile vile ana imani kwa sababu ndo mtu wa kwanza ambao kwamba kaja kutangaza kwa habari ya mikopo ikatambulikana, kwa sababu ile mikopo ipo zamani, si kwamba haipo, lakini ilikuwa inaisha matawini, tuanzia sijui nini, ile mikopo ipo kitambo, lakini yeye kaitoa hadharani. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu amjalie, ampe na imani na amjalie pale pale alipokushafikia anzidishe pale, ili atuzidishie zaidi na zaidi ya mikopo.
Mariam Juma Mzee ni mkuu wa soko la Mombasa, ameelezea jinsi alivyojifunza katika kikao hicho na akatoa wito.
Kikao cha leo nashukuru kimeenda vizuri sana, na nashukuru kimetupa mwelekeo na faraja na kimetupa mwamko tuliokuwa hatuyajui tu, kwa kweli tumeyajua. Kwa sababu kama mimi mfano nitasema kulikuwa kuna mambo mengine siyajui, lakini kutokana na kikao cha leo nimepata kuyajua na nimepata kujifunza, na inanipa sasa hivi ni watafute wafanyabiashara na naamani wana mengi, ila kwa hapa leo hakupata kuongea baadhi yao. Kwa hiyo mimi kama mimi ni mkuu wa soko na mimi ni mwandishi wa habari, na waombeni hii clip tunayotangaza leo hapa imfikie mpaka rais, ili ajue wananchi wake changamoto walizopitia, na naiomba serikali ichukue sheria juu ya huyo mkandarasi, kwa sababu keshawaumiza wengi. Miongoni mwao ninavyozungumza hapa, kuna watu washapata pressure baada ya kusikia soko linavunjwa na mtu keshauziwa mlango. Kuna wengine vile vile pesa walizopata za kununua milango wamekopa.
Wafanyabiashara wa soko la Mombasa maarufu Changu wamekuwa na kilio kinachoitwa kutapeliwa kwa kuuziwa milango ya maduka kinyume na sheria. Soko hilo lilijengwa chini ya uongozi wa Dr. Salmini Amuri Juma, linabeba wafanyabiashara wapatao 800 kwa sasa. Litaungana na masoko ya Jumbi na Mwanakwerekwe katika ujenzi unaoendelea wa masoko mapya hapa Zanzibar.